Sana na mapokezi yenu. Mimi kwa majina naitwa Roger Kalala, natoka Kindu Manyema. Wakati nilikuwa kule Kindu, nilikuwa nalala nikalota, nikaona kijiji yetu inaangamizika sana. Bo Mungu aliniongoza sana, nikalala na lota, nikalala na lota, ilifo nikuye tu huku nie nifanye nini, nie nikwambie saa vile wewe sultani. Nasikia nilikutana na huyu kijana huyu munjia, anasema hii kijiji yenu iko na matatizo, kuko kitu kenye kiko naangaisha vijana vya kijiji na badada na bakaka bote biko naangamizika. Ndio nilikuya saa vile kwako wewe sultani, uniruhusie nifanye kazi kwa hii kijiji kusudi kila kitu kifanye nitende sawa.
Sawa, nasikia mtumishi wa Mungu yote unasema, lakini enye nitapenda kukuambia kuhusu kijiji. Mwi kijiji muko mzimu, na ule mzimu anaangamiza watu sana katika kijiji. Sijue kama wewe utaweza. Na kidogo yenyewe naweza kukuambia kome shauri ni kukuambia kusema mwi kijiji hautatoka tena, kwa sababu ukitoka utakufa. Na ujikazi, usifatane na yule mzimu, kwa sababu utapoteza maisha yako bure. Ni shauri tu yenyewe nitapenda kukuambia kusema kutoka mwi kijiji usitoke, tuikale humu, tuishi humu mpaka pale kwenye Mungu atatufunguliaka milango ya kutuishia itatizo, kwa sababu sidhani kama utaweza.
Ndugu yangu, wakati natoka Kindu Manyema ni Mungu ndio aliniongoza nifike hapa, haiko mimi peke. Wakati niko naikala niko nasoma Biblia, Mungu ananituma sasa wende kile kijiji uende ukasaidie wale watu. Na Mungu mwenye mimi niko mtumikia ni Mungu mwenye alalaki, ni Mungu mwenye anasambazaka, Mungu mwenye anakuwaka mkuharibu. Hata wakati wana wa Israeli waliteseka sana, waliangamizika sana, maandiko inasema kila mtu aliangamizika, alipikwa, alilia, alipoteza mali yake. Me akawatumia Moizi aya wafanye nini? Aya wakomboe. Ndio sa vile maandiko na hayo inanituma mie nikomboe kijiji, kwa sababu hii kijiji inaangamizika sana. Ndugu yangu, wewe ndio shefu wa hii mugini, ukaachilie mugini ikuwake tu mkuteseka kuangamizika, hii mugini haitaendelea mbele. Ndio naliomba tu uniruhusie nifata tu jour kwa hii kijiji yenu yote, kila kitu kitakuwa sawa, na wewe peke utalionea, mwingine yako utakuwa kimya na banduku yako ibote batakuwa kimya, hakutakuwa urozi, hakutakuwa uchawi, kila kitu kitaendelea. Juu mambo ya Mungu aishindange na kitu. Kama tuko napumua ni neema tu kutoka kwake. Njoo habari ile nilikia kukwambia, sa vile we mchungaji usikie vile mgini yako iko naangamizika.
Sawa, nashukuru sana mtumishi wa Mungu, na nitapenda niulize huyu kijana, kijana, wewe ulikwenda nafanya nini kule kupori? Na nilisema kwa kila mtu asitoke katika hiki kijiji. Wewe unaenda kupori biko na nakutana na wewe kule, ulikwenda wapi? Na benzako biko wapi kwa leo?
Benzangu bote baishaisha kukufa, njo maana niliona heri nikimbie nihame kumujini, njo nikwenda kumungini Kindu.
Bwana Yesu asifiwe.
Niliwaambia msitoke kui kijiji. Unaona kama wenzako wanakufa leo ni ile kukosa kusikia sauti ya mkuu wa kijiji. Sawa mtumishi wa Mungu, itakuwa shukrani sana kama itawezekana vile unasema.
Amina.
Tutashukuru sana katika kijiji chetu kwa kututendea ile jambo.
Amina.
Ndiyo.
Bona mimi nashukuru sana mapokezi yenu. Njo kwa maana nilipenda tumshukuru basi kwa Mungu kwa sababu yeye anaweza yote.
Amina.
Na kisha na mimi nifanye
Kijiji tunateswa sana, batu banaisha.
Ona kama moto itazimika na imalizika.
Tunafurahi sana kabisa, tunashukuru Mungu kwa kututumia na weye baba huyo tuokoe.
Virefu virefu.
Naomba tufunge macho basi tuombe. Tenda maajabu we Baba, tenda maajabu we Yesu wangu we.
Leta ule mrefu.
Maajabu we Baba, tenda maajabu we Yesu wangu we. Tenda maajabu we Baba, tenda maajabu we Yesu wangu we.
Ya! Raba baba boshe.
Tenda maajabu we Yesu.
Una wapi?
Hakuna Mungu kama wewe Baba, hakuna Mungu kama wewe Baba.
Oh. Ache manyumba za mrefu, moto itakatoka hapa.
Oh, wa milele, wa
Muingie kusene direct.
Tenda Baba.
milele, oh, wa milele,
Tenda. Unaweza yote. Hakuna kitu kenye kitakushinda hapa duniani.
oh, wa milele, wa milele.
Wewe ndio solution. Wewe ndio jibu.
Amen.
Wewe ndio kimbilio. Hakuna Mungu kama na wewe. Angalia kijiji hiki Yesu Kristo.
Anza fanya vile ile sauti.
Angalia vile kinateseka, angalia vile kinaangamizika. Na wewe Mungu ulitupatia uwezo ya kukanyaka ngia na kijiji itaendelea kutuachilia.
Ukucheka. Hey.
Kijiji kiangamizike, kiteseke. Ndio kwa maana ishuke
Hapa mbele.
uwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Raba baba boshe, raba baba boshe, rofa kondeka. Jesus, Jesus, pepo toka, pepo toka, pepo toka, pepo toka, pepo toka, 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 toka. Oh Yesu, oh Yesu, unaweza yote, haushindake na kitu. Kama tunakuja kwako, tuko na wewe kitumaini. Mwovu shetani hana na nguvu ya kukushinda we Mungu. Ndio kwa maana tunahitaji presence yako ishuke, iharibu